من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، صلى على محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روى الصدوق بسند معتبر عن الرضا عليه السلام عن آبائه عن أمير المؤمنين عليه السلام عن أمير المؤمنين عليه وعلى أولاده السلام قال: إن رسول الله خطبنا ذات يوم فقال: أيها الناس، إنه قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na taufik ya kufika kwenye aljumaa hii ya mwisho katika mwezi huu wa Shaaban na kuingia rasmi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa munasaba huu wa kuingia na kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhan, napenda kuwapeni mkono wa kheri, mkono wa baraka, mkono wa tawfiq bihululi shahri almubarak, kwa sababu ya huu mwezi mtukufu ambao uko mbele yenu. Lakini vile vile natoa mkono wa kheri na taufiki wa baraka na pongezi kwa maulamaa wetu wote duniani na marajii wetu wote wakubwa, hususan Zaimul Hawzat al-Ilmiya Ayatullah fil Alamin As-Sayyid As-Sistani hafidhahu al-Maula wa ra'ah, pasi na kumsahau waliyu amri al-muslimin al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah wa saddada khutah. Kwa munasaba huo, tunazo njia nyingi za kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunazo njia tofauti namna gani tuipokee Ramadhan, lakini namna nzuri zaidi ni namna alivyoupokea Mtume Muhammad mwezi mtukufu wa Ramadhan mbele za masahaba wake watukufu, na maneno yake yalikuwa ni maelekezo kwa sisi sote, kaifa nastaqbilu shahr Ramadhan, namna gani tunaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna watu wanaoupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan hususan ndani ya nchi yetu kwa kuvunja jungu. Kuvunja jungu maana yake ni nini? Kuvunja jungu maana yake ni yale madhambi niliyokuwa ninayafanya huko nyuma, ikifika siku za mwisho kabla ya Ramadhan na yakithirisha madhambi yale, na yafanya kwa wingi madhambi yale, kwa sababu sintoyafanya baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tabaan, kuvunja jungu hiyo siyo namna ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aina nyingine ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan Ni niqashat wa ikhtilafat wa nazaat au wanizaat, mivutano, ikhtilafu zinazozushwa tu unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan au tunapoupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kadhia nzima ya kuuona mwezi. Je, watu wafunge kwa mwezi mmoja wa kimataifa au kwa ibara nyingine nzuri, mwezi ukionekana biladul haramain, ukionekana mamlaka, basi watu wote wafunge duniani, au la, kila watu wafunge kwa mwezi wao kulingana na fatwa za mamufti walioko katika miji yao. Imekuwa ni mizozo kila unapoelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kadhia ambayo ni basita, kadhia ambayo ni nyepesi mno, kadhia ambayo haina kiwango hicho cha kuwa kwamba ni gumzo la kila mwaka izungumzwe. Je, mwezi mmoja au mwezi, kila watu waangalie mwezi katika nchi yao. Sasa namna nzuri ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni namna alivyoipokea Ramadhan Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yeye pamoja na masahaba wake, na maneno haya ni muongozo namna gani sisi katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alisimama Mtume Alhamisi ya mwisho, masiku ya mwisho katika kuupokea Ramadhan, akawahutubia watu, akawaambia: ayuhannas, enyi watu, hakika umewaingilieni nyinyi, umewaelekeeni nyinyi, umewafikieni nyinyi mwezi wa Mwenyezi Mungu, mwezi ambao umegubikwa ni mambo matatu: bilbarakati warahmati walmaghfira. Umegubikwa ni baraka, umegubikwa ni huruma, umegubikwa ni msamaha. Haya ni mambo yaliyojaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao shahrun huwa inda Allah afdalu shuhur, ni mwezi ambao mbele za Mwenyezi Mungu ndiyo mwezi bora zaidi kuliko mwezi wowote unaoutambua wewe. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, na masiku yake, masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni bora zaidi kuliko masiku ya siku nyingine zote. Walayalihi afdalul layali, na nyusiku za mwezi mtukufu wa Ramadhan, usiku wa Ramadhan huwezi ukaufananisha na usiku mwingine wowote. Wa saatuhu afdalu saat, na masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni masaa bora kuliko masaa yoyote ya mwaka mzima. Huwa shahrun du'itum fihi ila diyafati llah wa ju'iltum fihi min ahli karamati llah. Ndugu zangu wapendwa, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko mbele yenu ni mwezi ambao mmeitwa nyinyi Waislamu kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mnaelekea kwenye mwezi ambao mtakuwa nyinyi ni wageni wa Mungu, na vile vile si wageni tu, wajuiltum fihi min ahli karamatillah, na ndani ya huo mwezi mtukufu wa Ramadhan mmejaliwa ndani yake ni katika watu waheshimiwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi ni waheshimiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni wageni wa Mungu, lakini vile vile ni waheshimiwa. Anfasukum fihi tasbih, pumzi zenu mtakapokuwa mnapumua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku mna saumu zenu, pumzi zenu hizo mtakuwa mnalipwa thawabu kama vile mtu anayemsabihi Mungu, Kama vile mtu anayesema subhanallah, alhamdulillah. Wa naumukum fihi ibadatun, na mtu yoyote atakayelala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu ya kuchoshwa ni Ramadhani, kwa sababu ya kuchoshwa ni ibada, kwa sababu ya kuchoshwa ni kisimamo cha usiku, kwa sababu ya kuchoshwa na kusoma Qur'an, basi usingizi huo atakuwa analipwa. Wa amalukum fihi maqbul, ibada zozote mtakazozitenda, amali yoyote mtakayoifanya, mkitoa sadaka, mkizungumza maneno mazuri na watu, mkihakikisha hamwaudhi watu, mkihakikisha mnakaa vizuri na majirani, basi amalukum fihi maqbul, matendo yenu hayo Mwenyezi Mungu anayakubali. Wa duaukum fihi mustajab, na maombi yenu Mwenyezi Mungu anayaitikia. Chochote mtakachoomba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Mungu anaitikia dua zenu. Fasalullaha rabbakum biniyatin sadiqa, basi muombeni Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, msichoke, kwa nia zilizokuwa safi kabisa, kwa nia za kweli. Wa qulubin tahira, na kwa nyoyo zilizokuwa safi, hazina madhambi na maasi. An yuwaffiqakum lisiyame, ombeni Mungu muwe na afya nzuri, muwe hamna magonjwa, muwe na taufiki ili muweze kuifunga Ramadhan. Wa tilawata kitabe, na mpate fursa ya kuweza kuisoma Quran. Fa inna shaqiya man hurrima ghufranu llah fi hadha ash-shahri al-azim, kwa sababu muovu ni yule ambaye utamalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan anakwenda kuoga Idi, lakini bado hajasamehewa madhambi yake. Huyo ndiyo mtu muovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu wapendwa, maneno haya ni maneno ya Mtume Muhammad mbele za maswahaba wake kwenye kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maneno haya tuyaweke mbele, yawe ndiyo muongozo wetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa inna shaqiya man hurrima ghufranu llahi fi hadha ash-shahri al-azim wadhkuru biju'ikum wa atashikum fihi ju'a yawm al-qiyamah, ju'a yawmi al-qiyamati wa atashihi. Na mkumbuke ndugu zangu, mtakapokuwa mmefunga, njaa mtakayokuwa mnaihisi, kiu mtakachokuwa mnakihisi, basi mkumbuke kwa kiu hicho na njaa hiyo, njaa ya siku ya Kiyama na kiu cha siku ya Kiyama. Watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, mjitahidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mtoe sadaka kuwapatia mafakiri wenu mliokuwa nao, kuwapatia maskini wenu mliokuwa nao. Hakikisheni ufakiri na umaskini mnausambaratisha na kuuondoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wawaqiru kibarakum, hakikisheni mnawalea watu kwa maadili, waheshimuni wakubwa zenu. Warhamu sigharakum, wahurumieni wadogo wenu, waheshimuni watu wakubwa. Mnapoingia kwenye daladala mkawapata wazee wamesimama, na nyinyi mmekaa, vijana nyanyukeni, waacheni wazee wakae. Mnapokuwa mnapita barabarani, wazee wanataka kuvuka, hawawezi kuvuka barabarani, wakamateni wazee muwavushe. Mtakapowaona wazee wana mizigo wamebeba, hawawezi, wasaidieni wazee kuwapelekea majumbani mwao. Muwe wa kwanza kuwasalimia wazee na walio wazidi umri. Wawaqiru kibarakum warhamu sigharakum, na nyinyi wakubwa muwahurumie wadogo wenu, muwapeleke mashule, muwapeleke kwenye madrasa wakasome dini, waitambue dunia. Wasilu arhamakum, hakikisheni mnaunga undugu. Kama kuna mtu ana mzozo na ndugu yake na kaka yake na dada yake na mjomba wake, ahakikishe kabla ya kuingia Ramadhani anafanya sulhu, anakwenda kwake, anamtembelea, anahakikisha uhasama unaondoka kati ya undugu.
Wasilu arhamakum wahfadhu alsinatakum, mjitahidi katika mwezi wa Ramadhani, kama mdomo, kama ndimi imezoea kuzungumza urongo, hakikisheni hamuongee urongo, hakikisheni hamsengenyi, hakikisheni hamtamki maneno machafu, hakikisheni hamtukani. Waghaddu amma la yahillu an-nadharu ilayhi absarukum, hakikisheni macho yenu wakati mko katika swaumu hayaangalii kile ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza, iwe ni katika mitandao, iwe ni mabarabarani, iwe ni kwenye vijiwe vya kahawa, iwe ni sehemu mlizokaa. Hakikisheni yale mambo ambayo Mungu amekataza kuangaliwa, hakikisheni hamyaangalii. Wa amma la yahillu listima'u ilayhi asma'ukum, hakikisheni yale mambo ambayo Mungu amekataza kusikilizwa. Mungu amekataza kusikiliza mziki. Hakikisheni ndugu yangu ambaye unafunga kesho kutwa, hakikisha wewe kwako mziki umeuacha, hauangalii mziki, hausikilizi mziki, hausikilizi ngoma, hausikilizi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha na kuyakataza. Ndugu zangu wapendwa, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, ni maneno muhimu, ni maneno mazito, ni muongozo ambao tukiukamata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan utaweza kutufikisha mahala pazuri. Watahannanu ala aitami nnas yutahannanu ala aitamikum, la ilaha illa Allah. Hakikisheni utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mayatima hawalali njaa, mayatima wanapata futari nzuri, mayatima ikifika siku ya Idi wanavaa nguo nzuri. Hakikisheni mayatima mnawaonea huruma, ili na nyinyi kesho mtakufa, watoto wenu na nyinyi waonewe huruma, kwa sababu watakuwa mayatima. Watubu ilaihi min dhunubikum, hakikisheni hampotezi muda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mnatubia kwa makosa yenu yale yote mliyomkosea Mungu, hakikisheni mnaahidi kwamba hamtoyarudia tena. Watubu ilaihi min dhunubikum warfa'u ilaihi aydiyakum biddua fi awqati salawatikum fa innaha afdalu saati, la ilaha illa Allah. Hakikisheni baada ya kumaliza swala zenu msitoke misikitini, msikimbie misikitini, bakieni mkifanya nyuradi, nyanyueni mikono yenu, kwa sababu dua zinakubaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na baada ya swala zenu tano za fardhi. Nyanyueni mikono muombe Mungu, msikimbie na kutoka, bali hakikisheni mnamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha afdalu saat, kwa sababu ndiyo saa bora zaidi. Yandhuru Allahu azza wa jalla fiha birrahmati ila ibadihi. Kipindi hicho baada ya swala tano ukashamaliza kuswali, Mungu anakuangalia kwa jicho la huruma. Hakikisha haukimbii msikitini mpaka unafanya dua, mpaka unanyanyua mikono kwa ajili ya dua na adhkar. Yujibuhum idha naju, kipindi hicho mnapomuomba Mungu basi anawaitikia maombi yenu. Wayulabbihim idha nadau, na anawaitikieni mkimuita. Wayastajibu lahum idha daau, na mnapomuomba basi anawajibu dua zenu. Ayuha nnas, enyi watu, enyi mliopo mbele yangu, enyi mnaosemeshwa ni Mtume Muhammad, ayuha nnas inna anfasakum marhunatun bi'amalikum fafukuha bistighfarikum, matendo yenu haya yako rahani. Wapendwa Waislamu, matendo yenu haya yako rahani, yamefungwa. Mmemkosea Mungu kwa wingi, kuna mengi mlioyakosea. Kwa hivyo, ili muwe huru, matendo yenu yawe salama, hakikisheni mnamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Wa dhuhurukum thaqilatun min auzarikum, Migongo yenu imejaa madhambi, mnamkosea Mungu usiku na mchana, kila wakati, kila saa. Fakhafifu anha bituli sujudikum, hakikisheni mnarefusha sijida zenu, hakikisheni swala za sunna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haziwafutuni. Hakikisheni rakaa 8 kabla ya dhuhuri mnaziswali. Hakikisheni rakaa 8 kabla ya alasiri mnaswali. Hakikisheni baada ya magharibi mnaswali rakaa 4. Hakikisheni rakaa 2 baada ya swala ya isha. Hakikisheni rakaa 11 za swala ya usiku hamziachi. Hakikisheni rakaa 2 kabla ya swala ya asubuhi hamziachi. Khafifu anha bituli sujudikum wa'lamu anna Allaha ta'ala dhikru aqsama bi'izzati alla yu'adhiba almusallina wassajidina. Mwenyezi Mungu ameahidi ya kwamba yeye hatowatisha, hatowaadhibu watu ambao watakuwa wana tabia ya kuswali, watu ambao wana tabia ya kusujudi mara kwa mara. Watu hao wajitambue, watabakia salama salmini. Mungu ameahidi wa alla yurawi'ahum binnari yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. La ilaha illa Allah. Watakaojibidihisha na kuswali mwezi wa Ramadhan na kufanya visimamo na kusoma Qur'ani na kusoma dua, watu hao hatowatisha Mwenyezi Mungu kwa kuwaonyesha moto siku ambayo watu watasimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nnas, enyi watu, man fattara minkum saima mu'minan fi hadha ash-shahri kana lahu bidhalika inda Allahi itqu raqaba. La ilaha illa Allah. Enyi watu, yoyote katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama atajitahidi kumfunguza mu'min katika waumin, basi thawabu zake ni kama thawabu za mtu ambaye alikuwa akimmiliki mtumwa, alafu mtumwa yule akasema wewe kuanzia sasa uko huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thawabu nyingi na thawabu kubwa. Man fattara minkum saiman mu'minan fi hadha ash-shahri kana lahu bidhalika 'inda Allahi itqu raqaba wa maghfiratun lima madha min dhunubihi, na madhambi uliyoyafanya nyuma Mwenyezi Mungu anayasamehe kwa tendo la kumfuturisha muumini mmoja tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Khutba ya Mtume Muhammad katika kuupokea mwezi wa mtukufu wa Ramadhan na namna gani tutaweza kuipokea Ramadhan ni kwa namna hii na wala si kwa namna nyingine yoyote. Qila ya Rasul Allah walaysa kulluna yaqdiru ala dhalik, Mtume akaambiwa, ewe Mtume wa Mungu, lakini sio sote tunaweza kumfuturisha mtu. Angalia majibu ya Mtume. Mtume akasema hivi, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ittaqun nara walau bishurbatin mimma. Kama wewe huwezi kumfuturisha mtu, ukamuandalia chakula kizito, ukamuandalia maharage, ukamuandalia muogo, ukamuandalia uji wa bada, chakula kizuri cha kupendeza, kama huwezi basi jitahidi hata tende moja umpe mtu afungue. Kama huwezi tende, basi tafuta maji, hakikisha unapata maji kidogo unampa mtu kwa ajili ya fungue, ili uweze kupata thawabu za kumwachia mtumwa huru. Naam. Qila ya Rasul Allah ittaqu an-nara walau bishiqqi tamra, ittaqu an-nara walau bishurbatin min ma, fa inna Allaha yahibu dhalika la ajra liman amila hadha al-yasir. Malipo haya Mungu anampa kwa tendo hilo la kumpa maji mtu aweze kufungua, idha lam yaqdir ala akthar minhu, kama hawezi zaidi ya hivyo. Ayuha nnas, enyi watu, enyi waumin, enyi Waislamu, enyi wa Tanzania, enyi wakazi wa Dar es Salaam, ayuha nnas, man hassana minkum fi hadha ash-shahri khuluqa, mtu yoyote ambaye atahakikisha ana maadili mema katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana lahu jawazun ala sirat, mtu huyo siku ya Kiyama atapita moja kwa moja pasi na kizuizi kwenda peponi.
Yauma tazillu fihi alaqdam, siku ambayo miguu itapondoka, haiwezi kusimama, itaingia kwenye jahannam. Lakini kwa sababu ya wewe kuwa na tabia nzuri, kwa sababu ya wewe kuto kumuudhi mwenzako, kwa sababu ya wewe kuto kumtukana mwenzako, kwa sababu ya wewe kuzungumza maneno mazuri na mwenzako, kwa sababu ya wewe kuhakikisha una maadili mema na mazuri, jambo hilo litakufanya siku ya Kiyama uende peponi moja kwa moja. Waman khaffafa fi hadha ash-shahri amma malakat yaminuhu khaffafa Allahu alayhi hisaba. Na yoyote ambaye anamfanya kazi au ana watumishi amewaajiri, mwezi wa Ramadhani akawapunguzia muda wa kazi, mwezi wa Ramadhani akawapunguzia muda wa kutenda kazi zao, akawapa ofa ya kutoka mapema makazini, mtu huyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi hisabu yake, atamwangalia kwa macho mawili hisabu yake. Ndugu zangu, namna ya kuupokea mwezi wa Ramadhani ni namna hiyo, na tukiupokea mwezi kwa namna hii tutambue ya kwamba siku tunakwenda kuswali swala ya Idi tutakuwa tumesamehewa madhambi yetu yote, ni kama vile siku tumezaliwa upya na mama zetu. Lakini tutafanya makosa makubwa kama mwezi mtukufu wa Ramadhani tutaupokea kwa kuvunja jungu, tutaupokea kwa kujaa kwenye mabaa, tutaupokea kwa kujaa kwenye nyumba za wageni kwa ajili ya kufanya madhambi ya zinaa. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Tutaharibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa tumeingia ndani yake pasi na ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali iwe mbele yetu, tuweze kuifuata, tuweze kuielekea, ili mwezi mtukufu wa Ramadhan ukubalike kwetu sisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.